Kwa niaba ya taasisi ya ASET ambayo ni Association of Consulting Engineers Tanzania, yani taasisi ambayo ni chama cha wahandisi washauri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya President nitawapa update na briefing kidogo kuhusu taasisi hii, alafu hiyo ni namba moja. Namba mbili, tutawapa briefing kuhusu mkutano wetu mkubwa ambao unafanyika tarehe 26 mpaka tarehe 26, 27, 28 na 29 mwezi huu. Basi waheshimiwa waandishi wa habari, ninapenda kuwataarifu kuhusu taasisi inayoitwa FIDIC ambayo ni International Federation of Consulting Engineers, ambao ni mwavuli mkubwa wa taasisi za wahandisi washauri duniani. Kwa hiyo ASET kama Association of Consulting Engineers Tanzania iko affiliated na FIDIC, yani ni mtoto wa hii taasisi kubwa ambayo ni wahandisi washauri wote duniani wako katika umbrella au mwavuli unaitwa FIDIC. FIDIC ni muungano wa association za duniani kote, yaani kila nchi inakuwa na association yake kama ilivyo ASET hapa Tanzania, na inawakilisha mainjinia kama 40,000 duniani na nchi kama 100. Kwa hiyo kuna taasisi kama ASET zaidi ya 100 na ambazo ni muungano wa mainjinia kama 40,000 duniani. Kazi ya FIDIC inatoa vitu ambavyo tunaita conditions of contract, yani miongozo ya kusimamia mikataba ambayo ni standard. Kwa hiyo ina maana mwongozo ambao kama wewe ni mwanachama wa FIDIC, tukisema kwamba mkataba huu wa ujenzi unasimamiwa kwa kutumia miongozo ya FIDIC, ina maana zile conditions ambazo zitatumika Tanzania zitafanana na conditions ambazo zitatumika Venezuela, zitafanana na conditions ambazo zitatumika Yugoslavia na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo wame standardize namna ambayo usimamiaji wa hii miradi ya ujenzi inafanywa kwa maconsultant wote duniani. Kila mwaka mara moja kwa mwaka katika bara letu la Afrika kuna infrastructure conference, yani conference ya miundombinu ambayo kwa bahati nzuri kwa mara ya pili sasa itafanyika Tanzania, hapa Dar es Salaam, hapa hapa tulipo Julius Nyerere International Conference Center. Kwa hiyo hiyo event itafanyika tarehe 26, 27, 28 na 29 mwezi huu wa Mei 2024. Mkutano huu ni mkubwa sana, na mwaka jana ulikuwa Zambia, mwaka huu umekuja hapa Dar es Salaam, na una sub events ambazo nitazitaja hapa. Ya kwanza tuna symposium ambayo inaitwa Future Leaders Symposium au Future Leaders Event ambayo itafanyika Jumapili tarehe 26, ambayo hii inajumuisha mainjinia ambao ni vijana under 40 years of age, yani ambao wako chini ya miaka 40 watashiriki kwenye symposium hii, watakuwa wanabadilishana mawazo na wata vibrate kwenye theme yetu ya mkutano ya mwaka huu ya mambo ya miundombinu. Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza. Katika siku hiyo hiyo basi ya Jumapili tutakuwa na event nyingine jioni inaitwa Welcome Reception ambayo itafanyika hoteli ya Four Points by Sheraton, ikihusisha delegates, kuwakaribisha delegates ambao wanatoka nje ya Tanzania. Nafikiri so far ni nchi kama 16 wamesha register kwenye mkutano wetu huu, nchi mbalimbali Afghanistan, Rwanda, nchi nyingi za Afrika, lakini kuna baadhi zinatoka nje ya Afrika. Kwa hiyo tutawakaribisha wageni wetu hao ambao wanakuja Tanzania kwa mara ya kwanza au mara ya pili au ya tatu, lakini wanakuja specifically kwa ajili ya mkutano wetu huu ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo siku ya kwanza tutakuwa na hiyo Future Leaders event hapa kwenye ukumbi wa Ruaha, hapa Julius Nyerere International Conference Center, na jioni tutakuwa na welcome reception ambayo ni cocktail ya masaa 3 itafanyika pale ukumbi wa Four Points au hoteli ya Four Points by Sheraton hapa mjini. Baada ya kuwakaribisha hawa wakuu, siku ya pili yani Jumatatu tarehe 27 tutakuwa na conference day 1. Conference yetu ni ya siku 2. Kwa hiyo siku ya kwanza ya conference itakuwa Jumatatu ambayo ndio ile tunaita main event, main conference. Itaanza asubuhi mpaka jioni, na jioni tutakuwa na kitu tunaita gala dinner. Kwa hiyo tutakuwa na dinner ya pamoja ya delegates wote, itafanyika Serena Hotel hapa Dar es Salaam. Siku ya pili tutakuwa na siku ya pili ya event yetu ambayo tutafanya event yetu hapa, na tukitoka hapo tutakuwa na kitu tunaita local color night ambayo ni kwamba hii ni kutambulisha desturi na mila mbalimbali especially kwenye dressing. Kwa hiyo watu watavaa kwa wa Nigeria watavaa ki Nigeria, watu wa Senegal watavaa kikwao na kadhalika. Kwa hiyo tunaleta locality kwenye na traditions za Afrika kwenye, kwa hiyo kutakuwa na mambo mbalimbali ya kiasili ya Tanzania especially kwenye entertainment side, na shughuli hiyo itafanyika the Superdome pale Masaki. Siku ya nne kwa kweli ni siku ambayo tunaifanya kwa ajili ya excursion, kwamba wageni wetu na wenyeji wataenda kwenye utalii wa sehemu mbalimbali. Tumechagua kwenye package zetu kuna Serengeti National Park, Ngorongoro National Park, Tarangire National Park na Seval ambayo iko Moshi, na pamoja na Zanzibar ambayo ni across the ocean. Hapo tutaenda visiwa vya Zanzibar. Shughuli yetu, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio atakuwa mgeni rasmi siku hiyo ya Jumatatu. Atakuja kutufungulia shughuli yetu hapa kwa bashasha nzuri, na keynote speaker wetu ni Professor PLO Lumumba, Mkenya huyu nafikiri mnamfahamu, ni activist vile vile ni lawyer maarufu sana kutoka Kenya, pamoja na presenters wengine, speakers wa nchi mbalimbali watakuja kutoa mada na papers mbalimbali ambazo zitakuwa presented kwenye shughuli hii. Kwa hiyo basi nichukue fursa hii kusema kwamba hii conference ni platform nzuri ambayo wanaweza wakatumia stakeholders wa engineering na wengine, ambapo wanaweza ku exchange ideas kwenye kupitia mkutano huu na kuangalia products mbalimbali na ubunifu katika swala la infrastructure development ambalo wanaweza wakalileta na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na hii space au space ya infrastructure. Tunawakaribisha basi watu wote ambao stakeholders wetu wote, maengineer, serikali, wawakilishi wa serikali na organization mbalimbali ziweze kuja, kwanza kama delegates, pili kama sponsors. Tumeona kwenye kibao chetu hapo nyuma ni kwamba sponsors wengi tayari wameshajitokeza na tunawashukuru sana. So far tumekuwa na mwitikio mzuri, lakini bado meza haijafungwa au mlango haujafungwa. Tunawakaribisha wengine ambao wanaweza wakaja wakatoa waka sponsor hii event yetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.